Ndugu zangu waandishi wa habari, sisi watu wa Kiwalani tumewaita kwa sababu muhimu sana ambayo imejitokeza. Ndugu waandishi wa habari, tarehe 4 mwezi wa 9 2023 majira ya saa 12 jioni katika chombo cha habari iliripotiwa taarifa ya kijana moja anayejulikana kwa jina la Nicholas Nditi ambaye amesema kwamba alipigwa na mheshimiwa diwani wa kata Kiwalani Musa Kafana. Sisi halmashauri kuu ya kata Kiwalani tumelaani vikali vitendo kilichofanywa na kijana huyu cha kumchafua mheshimiwa diwani Musa Kafana, kwani taarifa sio sahihi kabisa na sio kweli. Kijana huyu amekuwa akitumiwa kisiasa na aliyekuwa mwenyekiti wa CCM kata ya Kiwalani mwaka 2017 mpaka 2022 kwa sababu ya kumchafua kisiasa mheshimiwa diwani tulionaye hivi sasa ambaye yuko madarakani. Kwa mwaka 2018 katika uchaguzi wa marudio wa gombea, huyu mwenyekiti ambaye anajaribu kuchafua naye aligombea pia nafasi ya udiwani pamoja na diwani aliyoko. Sasa katika hali iliyokuwa pale alishindwa vikali sana kwa kura nyingi, maanake alipata kura 3 kati ya kura 120 mpaka 140. Sasa hiyo ndio imepelekea kuwa na chuki ya namna hii. Sisi halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kata Kiwalani tumemwonya vikali sana Bwana Mathias Kahinga na genge lake kwa kumchafua, kwa kumtumia kijana wao huyo mara moja, kwa kuacha kumtumia kijana huyo mara moja na kuviacha vitendo vyake vya kumchafua mheshimiwa diwani kwenye mitandao ya kijamii, kwani amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara, jambo ambalo limepelekea kuharibu taswira nzuri ya Chama cha Mapinduzi. Halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ya kata Kiwalani imeviomba vyombo vya habari vya ulinzi na usalama kumchunguza ndugu Mathias, kwani amekuwa akifanya vitendo visivyo vya kiungwana vya kuendesha shughuli haramu anavyoziendesha kinyume na sheria nyumbani kwake. Halmashauri kuu ya CCM kata Kiwalani tunaendelea kuunga mkono juhudi kubwa za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake, kwani katika kata ya Kiwalani tumeshuhudia mambo mengi ya maendeleo yakifanyika. Kwa mfano, kuna ujenzi wa barabara ambao umeenda vizuri, kituo cha afya, shule na masoko ambayo hapo awali hayakuwepo. Sasa kwa kitendo cha namna hii, kwa tabia ya mwenyekiti huyu ambaye alikuwa wakati ule wa 2017 mpaka sasa hivi, sisi tunakilaani sana sana sana. Tunaomba pia vyombo vya usalama na ulinzi vimfuatilie kwa karibu sana huyu bwana kubaini ukweli ndani yake, kwa sababu wakati unapomchafua mheshimiwa wa kwetu diwani ni kwamba unakichafua Chama cha Mapinduzi. Kitendo hiki unavyoiona hii kamati yote hapa imehuzunika sana na imelaani sana na imesikitika sana kitendo cha namna hii. Ninaomba vyombo hivi ambavyo vya ulinzi vimefika hapa, taarifa hizi na vyombo vya habari vitupelekee hizi taarifa kwamba tunavikemea na tunavilaani, si stahiki hata siku moja. Hayo ndio maelezo ya Chama cha Mapinduzi kwa ufupi kwa leo kwa ajili ya zoezi zima hili la chama katika kata yetu ya Kiwalani. Tunalaani sana, tunamuonya sana Bwana Kahinga asije akarudia na genge lake. Tumejitahidi kuwaita mbalimbali na tumewaambia wapitie sehemu mbalimbali kwa ajili ya kwenye vituo vyao vya tawi ili kuweza kuleta taarifa nini kinachofanyika. Sisi kama halmashauri tumesikitishwa sana na jambo hili kwa sababu ni wanachama mwenzetu, lakini bado anamchafua mheshimiwa diwani na kwa kutaja diwani. Unapotaja diwani maana unataja Chama cha Mapinduzi. Kitu hicho kwa upande wetu hatuko salama katika hali hiyo. Hatukubaliani na hicho, maana ni uongo na sio kweli hata kidogo.
Kata ya Kiwalani ni msimamizi wa kanuni ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Kiwalani. Tamko la halmashauri kuu tutaendelea kulisimamia yale yote ambayo yanafanywa na watu wa upande wa pili ambao ni wanachama Chama cha Mapinduzi. Kama chama tutasimama, tutalishughulikia jambo hili na kuhakikisha kuiweka kata yetu ikiwa kwenye mikono salama kwa kipindi hiki ambacho tunajiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini kwa upande wa mheshimiwa diwani ambaye anachafuliwa kwenye kata hii ya Kiwalani, tamko hili Mimi kama msimamizi wa kanuni ya Chama cha Mapinduzi nitalisimamia na kuhakikisha wale wote wanaoyafanya hayo tutawaita kwenye vikao husika na hatimaye kutoa mapendekezo yetu kwenye ngazi za juu. Na tumelaani sana kitendo hiki cha mheshimiwa diwani kuchafuliwa kwenye kata yetu ya Kiwalani, kwa sababu hachafuliwi diwani, kinachafuliwa Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii ya Kiwalani. Kwa hiyo niombe na niseme tamko la Chama cha Mapinduzi la Halmashauri Kuu ya CCM kata ya Kiwalani tutalisimamia na tutahakikisha kata ya Kiwalani na kuwa salama na kuyatekeleza yale yote ambayo yanasimamiwa na mheshimiwa diwani na mheshimiwa mbunge na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi naitwa Adam Wanguzu, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Kiwalani, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya usalama na maadili kata ya Kiwalani. Kwa kweli kata ya Kiwalani tunamshukuru Mungu kwa kumpata kiongozi mzuri katika utendaji wa kazi, mheshimiwa wetu diwani Musa Kafana ni mtendaji mzuri kabisa. Kijana huyu ni mpole na Chama cha Mapinduzi amekiunganisha vizuri tu, wala hana shida na anafanya kazi yake vizuri, anapenda wananchi wake. Na kijana huyu amefanya kazi za maendeleo katika kiwango cha juu. Amesimamia ujenzi wa shule na shule ziko vizuri za msingi na sekondari tumepata vizuri, mabarabara amesimamia vizuri na tunaendelea kupata ujenzi mwingine wa mabarabara, lakini amesimamia ujenzi wa hospitali ya kwetu Kiwalani ambao ni kituo cha afya. Pia tuna masoko mazuri. Diwani hatuna shida naye katika chama, ni mwaminifu, ni mpenda watu, mpole, hajawahi kugombana mtu yeyote. Haya yanayoendelea ya kumkashifu diwani katika mitandao ya kijamii ni mambo ya watu wachache, kikundi cha watu wachache tu cha kumchafua tu baada ya kushindwa uchaguzi uliopita, na sasa wanajipanga katika uchaguzi mwingine. Lakini CCM kata ya Kiwalani iko vizuri na imesimama vizuri na tunaendelea vizuri, na hii ni halmashauri kuu ya kata ya Kiwalani. Kwa hiyo mheshimiwa diwani ni mtu ambaye anakubalika, na nashukuru pia jimbo la Segerea limemchagua kuwa mwongeaji katika majukwaa, anaitetea CCM vizuri na anakubalika. Kwa hiyo nasema kwamba mheshimiwa wetu diwani hana matatizo na mtu na hajawahi kufanya kitendo cha aina yoyote ambacho ni kiovu katika jamii. Jamii nzima inampenda. Niseme hivyo kwamba wanaoendelea kumkashifu mheshimiwa diwani waache mara moja, na ikiwezekana basi hata hatua zingine za kiuchunguzi zifanyike, maana hawa watu sio wema, wanatuharibia na wanamharibia mheshimiwa wetu Rais Samia Hassan Suluhu katika utendaji wake wa kazi, maana hawa ni wazushi. Naomba kuwasilisha kwa namna hiyo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.